إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أما بعد، أحبتي في الله، أحييكم بتحية الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rahma na amani kiongozi wetu kipenzi chetu Mtume Muhammad, ama hakika nina furaha kwa kurudi tena kwa mwaka mwingine katika mji huu wa Bujumbura, na furaha yangu imezidi zaidi nilipokanyaga maeneo haya ya Buyenzi. Si hilo tu, leo tena tumerudi kwa mwaka mwingine na kwa mara nyingine tupo barabara ya 19, msikiti unaoitwa Masjid At-Tauhid. Nakumbuka Sheikh wa msikiti huu Sheikh Said, japokuwa leo sijamuona, alinipigia simu kabla ya hata mwaliko wa kwanza kabisa wa mwaka 2009 mimi kuwasili katika jiji hili. Kwa hivyo tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotujalia tukapendana kwa ajili yake na kama alivyotukusanya katika msikiti huu Masjid At-Tauhid, atujalie kwanza tuwe watu na umma wa tauhid, na kiyama atukusanye katika pepo moja pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inna mawdu'a muhadaratina fi hadhihi al-lailati al-mubarakati insha Allah وفي هذه البلدة المباركة إن شاء الله وفي هذا المسجد المبارك إن شاء الله. عنوانها يقول: اتقوا الدنيا واتقوا النساء. Anwani ya muhadhara wetu katika usiku huu wa leo ndani ya msikiti mtukufu Masjid At-Tauhid, ndani ya eneo tukufu, eneo la Waislamu, eneo la Buyenzi, insha Allah tutaishi na mada au anwani isemayo ogopeni dunia na ogopeni wanawake. Ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amepata kuipokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake. Ni hadithi nambari 2742, hadithu au min hadithi Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. 2742, nenda katazame katika Sahihu Muslim. Hadithi amepata kuisikia sahaba mkubwa kabisa anayeitwa Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ametuhusia, ametutahadharisha, ametuonya, ametuambia ittaqu dunya wattaqu nisa, enyi umma wangu, iogopeni sana hii dunia na waogopeni wanawake. Dunia inafahamika, dunia ndiyo kituo cha tatu ambacho mwanadamu amekipitia. Likulli insanin kutiba lahu alhayah fi hadhihi dunya la budda an yamurra khamsa marahil. Kila mwanadamu aliyeandikiwa kuja katika dunia hii lazima apite vituo vitano. Kituo cha kwanza unapokuwa tumboni kwa mama yako miezi 9. Kituo cha pili ni duniani. Kituo cha tatu ni kaburini. Kituo cha nne ni albarzakh, imetajwa katika Suratul Anbiya. Na kituo cha mwisho cha tano ni kituo cha Kiyama. Hapa duniani ndipo wengi wetu tumefeli vibaya kweli kweli. Ndio maana katika Sahihu Muslim, katika kitabu cha Arbaun An-Nawawi pia huwezi kuikosa hadithi hii. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alimkamata mabega au alimkamata sehemu ya mwili wake sahaba mtukufu kabisa Abdullah ibn Umara radhiyallahu anhuma, alimwambia kun fi dunya kaannaka gharibun, na kuhusia wewe sahaba wangu kuwa duniani kana kwamba wewe ni mgeni, au abiru sabilin, au kuwa kama mpita njia. Dunia si chochote wala lolote, walidhalika imekuja lau kanat ad-dunya tusawi inda Allahi janaha ba'uda lama saqa minha kafirun jar'ata ma. Laiti dunia hii ingelikuwa ina thamani mbele ya Allah, Allah ingelikuwa anaithamini dunia, basi asingempa kafiri jar'ata ma, ina maana kiasi cha maji hata kwa mkono. Lakini hivi sasa ukitazama kati ya umma wa Muhammad na makafiri, makafiri wanaishi maisha mazuri kuliko umma wa Muhammad. Watu wa Buyenzi, hamuna shida nyie? Hamuna dhiki nyie hapo mulipo?
Lakini nendeni sehemu zingine za wasiokuwa Waislamu tupu. Sehemu ikiwa Waislamu tupu shida nyingi, lakini sehemu ikiwa makafiri tupu shida hakuna. Na ndio maana Mtume akasema katika hadithi, ad-dunya sijnul mu'min, dunia ni jela kwa Muislamu, wa jannatul kafir, na dunia ni pepo kwa kafiri. Na Allah ameiponda dunia akasema, wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, haikuwa maisha ya dunia, hayakuwa maisha haya ya dunia isipokuwa ni starehe ndogo yenye kudanganya watu. OGOPENI dunia. Wanawachuoni wanasema kila mtoto anapozaliwa lazima alie, sawa si sawa? Na asipolia daktari hamtoi hospitalini, anasema mtoto ana problem, ana matatizo huyu. Wakafasiri wanawachuoni kwa nini analia. Wapo waliosema Iblis anaweka mkono wake kwenye utoso wa yule mtoto, ndio maana mtoto analia. Wako waliosema mtoto analia kwa sababu anahisi maisha yake ya tumboni ni maisha ya raha sana kuliko maisha ya dunia ambapo amekuja. Ad-dunya mazra'atu al-akhirah, dunia ni shamba. Hapa tunalima na kupanda, kule akhera ndipo pahala pa kuvuna. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab alimwona bwana Mtume siku moja amelalia mkeka. Kawaida mkeka ukilalia ukiwa umevua shati au kanzu, ukiamka mgongo unakuwa na alama za mkeka, si ndivyo? Akamwambia, ya Rasulullah, wewe kiumbe, wewe mtume wa Mwenyezi Mungu, kiumbe bora kuliko viumbe wote, unalala kwenye mkeka kama huu? Kisra na Kaisar, wafalme wasiokuwa Waislamu, wanalalia vitanda vya hariri. Kwa nini mtume anakubali kuishi maisha magumu kama haya? Hakuna mtu aliyekuwa na maisha magumu katika umma wa Muhammad kama Muhammad. Aisha anasema miezi miwili ilikuwa ikifika, miezi miwili siku 60, unaweza usione na usisikie harufu ya moshi katika nyumba ya Mtume Muhammad. Wewe unalalamika maisha magumu, umeshawahi kukaa miezi miwili bila ya kuwasha jiko? Alikuwa akifunga tumbo siku nyingine kwa njaa. Umar alipomwambia vipi mtume hapa, akasema ya Umar, waihaka ala tarda an takuna lahum dunya wa takuna lana al-akhirah. Hivi Umar, wewe hutaki dunia iwe ya kwao, sisi tukatese akhira? Sisi Waswahili wa Tanzania tunasema kutesa kwa zamu. Hawezi mtu akatesa muda wote yeye tu. Wao wache watese hapa duniani. Nikisema kutesa mnanielewa watu wa Buyenzi, yani kuwa na maisha mazuri. Sisi tutakwenda kutesa akhera insha Allah. Kwa hivyo Mtume anasema ogopeni dunia na iogopeni na waogopeni wanawake. Sitaki sana kuingia katika dunia leo hii, nichukue kidogo angalau kwa nini Mtume anasema tuwaogope wanawake. Imekuja hadithi nyingine aliyoipokea al-Imamu al-Bukhari kwa nambari 5096, akaipokea al-Imamu Muslim kwa nambari 1000. Fa inna awwala fitnati bani Israila kanat fi nisa, adhabu ya kwanza waliopewa wana wa Israil, misukosuko ya kwanza waliopewa wana wa Israil, mitihani ya kwanza waliopewa wana wa Israil ilitokana na wanawake. Sasa tukirudi katika hadithi aliyoipokea Bukhari, tukasema ni hadithi nambari 5096, Al-Imamu Muslim hadithi nambari 2740, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma taraktu fitnatan, adarra lirrijali minan nisai au adarru lirrijali minan nisai. Mtume anasema mimi ninaondoka, lakini hakuna mtihani mkubwa kabisa ambao nimeuacha kwa wanaume, fitna kubwa kabisa, fitna ambayo inaweza ikawadhuru sana wanaume kuliko fitna zote, kama fitna ya wanawake. Wanawake wamefelisha watu kweli kweli, mpaka madai wenye kulingania, anaamrisha mema na kukataza mabaya. Ukimkuta anashika maiki ya msikiti anatoa vitu, akitoka hapo waweza kushangaa ukiambiwa alikuwa kona fulani akitafuta wanawake. Walifelisha watu zama hizo na wanafelisha watu zama hizi. Baadhi ya waumini wa Kiislamu jijini Dar es Salaam waliwahi kuniuliza, kwa nini khutba na mihadhara ya zinaa ni chache sana, mashekhe hawapendi kuzungumza? Mimi bado sikufanya research kuhusu hilo, labda nikuulizeni Wabuyenzi, na nyinyi mnasema hivyo? Mihadhara ya uharamu na ubaya wa zinaa iko chache? Sijasikia jamani. Naam, mtihani sasa huu. Ndugu zangu Waislamu, tunapozungumza wanawake ni fitna na ni mitihani, hatukusudii kuwadhalilisha. Allah subhanahu wa ta'ala katika mitihani aliyotuletea, mwanamke yule yule ukimhitaji umpate kwa njia ya halali. Katika hadithi Mtume anasema zuyina liya min dunyakum, katika mambo ambayo mimi nimejaliwa, mapambo niliyopewa au burdani niliyopewa katika dunia hii mimi ni sala na wanawake. Waweza kushangaa, Mtume alikuwa akikusudia wanawake, alikuwa hana mke mmoja na wake wengi, wake zake wa halali. Ndio maana katika hadithi imekuja dunia mata'un wa khairu mata'iha almar'atu salihah, dunia ni starehe, atakayefanikiwa zaidi na zaidi katika starehe hiyo ni yule atakayempata mke mwema. Kwa hivyo Mtume alikuwa anatamba na kusema, jamani, mimi mwenzenu nipo kwenye raha kweli kweli, kwa sababu alikuwa na wake 9, wake sio mahawara. Nabiyullah Yusuf alayhi salam alijaribiwa na mwanamke anaitwa Bibi Zulaikha. Sikilizeni Qur'an inasemaje ili kuthibitisha maneno ya Mtume kwamba mtihani mkubwa niliowaachia kina baba ni wanawake. Qur'an inasema katika suratu Yusuf, warawadatuhu allati huwa fi baitiha an nafsihi وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي. Yusuf alipotupwa, aliyemwokota na akamnunua, washaruhu bithamanin bakhsin darahima ma'duda, aliyemnunua alikuwa ni waziri katika nchi ya Misri. Mkewe akawa anamlea, baba yake mumewe alimwambia ahsini mathwa asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada, huenda akatufaa au akawa mtoto wetu. Hawakuzaa wale. Waziri yule hakuzaa na mke wake Bibi Zulaikha. Alipomlea Yusuf akawa mkubwa mzuri. Yusuf Mtume alimwona Mi'raji, alisema kapewa nusu ya uzuri ya watu wote duniani. Sio uzuri wa kuutafuta. Wanaume zama hizi wanajichubua, mnajua eh?
Miezi miwili unamuona rangi yake hivi, nenda kakutana naye, utamsikia na yeye anaongea kinani, maupe huku, mirinda, mikono Pepsi na miguu ni Coca-Cola. Kutafuta uzuri, kujipodoa. Wanaume na wao wanaweka madawa siku hizi kichwani, utasikia saluni, wevu kama kawaida. Tafuta uzuri kwa nguvu zote. Ndugu zangu, angalia, alimtaka yule mama kwa udi na uvumba, kwa kila kitu. Mke wa bosi anakutaka wewe. Madereva wangapi wanatakiwa na wanawake? Dereva anamwendesha mke wa bosi, baadaye mwanamke anajirahisisha kwake na anakuwa ni mzinifu mwenzake na bosi hajui. Qur'an nasema waghallaghatil abwaba, na akafunga milango. Angalia, Qur'ani haikusema wa aghlaghatil abwaba. Aghlagha wa ghallagha, hunaka farqun baina aghlagha wa ghallagha. Katika lugha ya Kiarabu iko tofauti. Ukisema fulan fulani aghlagha albaba, amefunga mlango, na ukisema fulan ghallagha albaba, lamu ipe shadda kidogo, uitie taukidi, ina maana kwamba ghallaghat alabwaba, amefunga milango kwa nguvu zote, katia komeo zote, ili Yusuf asichomoke mule ndani. Kijana wa sasa, mwanamke mzuri mwenye cheo, mume wake ni waziri, kila siku ya Mungu atakupa, nyinyi mnaita faranga, sio? Au kifaranga, eh? Franka. Si utasema kwamba kajileta mwenyewe? Yes, mama kajileta mwenyewe. Lakini Yusuf anakataa, anasema haitalak. Haitalak, neno kubwa sana hilo, manake mimi niko tayari kwa ajili yako, karibu bwana. Akasema maadha Allah, najikinga kwa Mwenyezi Mungu, innahu rabbi ahsana mathwaya, huyu mume wako mlezi wangu, huyu bwana wangu alioniokota mimi niko chini yake, kanitendea mazuri, siwezi kumgeuka nikamsaliti, nikamfanyia khiana, nikatembea na familia yake. Ndio maana Mtume anasema katika hadithi iliyo sahihi, lian yaznia arrajulu bi'ashari niswatin khairun lahu min an yazni bimraati jarih. Hadithun sahih. Katika hadithi iliyo sahihi Mtume anasema mtu kuzini na wanawake 10 au kuzini na mwanamke wa jirani, afadhali kuzini na wanawake 10, dhambi yake haifanani na kuzini na mwanamke wa jirani. Majitu zama hizi wanachukua mpaka wake za watu, na anakwambia mke wa mtu ndo rahisi, mzuri huyu, hana gharama. Walaqad hammat bihi wa hamma biha. Zulaikha akamtaka Yusuf kwa nguvu zote, anamuona kama hamuelewi, anataka kumtoa zile nguo kwa nguvu, mpaka akaishana ile nguo yake, kanzu yake. Yusuf hamma biha, wanawachuoni wameitafsiri katika tafsiri nyingi sana. Ukimsikia mtu akisema hammat bihi, mama alimtaka Yusuf, wa hamma biha, naye Yusuf na yeye akamtaka, matamanio yakampanda, hakika huyo anaweza kukufuru. Yusuf ni nabii wa Mungu, alikingwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hamma biha darban, alipomwona anamlazimisha, anafunga milango, anataka ambake, akataka ampige. Baadhi ya wanachuoni wakasema hamma biha ai alimtaka kumpiga Yusuf. Wengine akasema hamma biha alitaka kumkimbia. Na ndivyo ilivyokuwa. Baada ya kuja kupima mumewe akatokea, mama alimwambia huyu mwanaume alitaka kunibaka, mkamgeuzia kibao. Mtoto mchanga ana miezi au masiku alikuwepo pale amelazwa, alishuhudia yote hayo na akatoa ushahidi. Pakasemwa kwamba kanzu ikiwa imechanikia mbele, Yusuf ndiyo alikuwa anataka kumbaka, kwa sababu mwanamke alikuwa anamzuia, akamchana nguo.
Na ikiwa kanzu imechanika kwa nyuma, basi ni kweli Yusuf alikuwa anakimbia, mama alikuwa anamrudisha. Kanzu ikaonekana imechanika nyuma, lakini bado Yusuf akawekwa ndani. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika watu saba watakaopewa kivuli siku ya Kiyama akasema, wa rajulun da'athu imra'ah dhata au dhati mansibin wa jamal faqala inni akhafu Allah. Mmoja ya watu watakaopewa kivuli siku ya Kiyama ni yule ambaye ataitwa na mwanamke mwenye cheo mzuri, akamwambia hakika yangu mimi ninamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Lamma suila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an akthari ma yudkhilu an-nasa an-nara faqala al-famu wal-farju. Alipoulizwa siku moja, ya Rasulullah, kitu gani kitawapeleka watu motoni kwa wingi kuliko vyote? Akasema ulimi na utupu. Ukimwona mtu mcha Mungu kazuia ulimi wake, kamshinda huyu bwana wa hapa juu, basi kuna mwingine na yeye anampelekesha, na yeye anashindwa na utupu. Ni wachache mno ambao wanaushinda ulimi wao na tupu zao. Ndugu zangu Waislamu, mnakumbuka kisa cha Barsis kilichotajwa katika suratu Al-Hashr? Barsis alikuwa ni abid, alikuwa akifanya ibada, mcha Mungu. Ilibidi ahame mji kwenda kuishi porini, jangwani, akajenga hema lake. Miaka 60 anamwabudu Allah. Kaja akafelishwa na mwanamke. Qur'ani inasema kamathali shaitani idh qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un mink inni akhafu Allaha rabbal alamin. Fakana aqibatahuma annahuma fi an-nari khalidain fiha wadhalika jazaa'u adh-dhalimin. Allah anapiga mfano, anasema ni kama mfano wa shetani alipomwambia mwanadamu Barsis kwamba ukfur, mkufuru Allah. Alipokubali kumkufuru Allah akamwambia inni bari'un minka, mimi niko mbali na wewe, inni akhafu Allah rabbal alamin, hakika yangu mimi ninamwogopa Mwenyezi Mungu mlezi wa ulimwengu. Barsis, shetani kila kimtafuta anamkosa, kila kimtafuta anakosa. Iblisi akasema ngoja nishamkamata mimi. Kulikopa na dada moja ana kaka zake wanne. Dada yule alikuwa mchunga mbuzi. Kila siku akitoka asubuhi porini lazima apite katika banda la Barsis. Shetani anamwambia mtoto wa Kiislamu anakusalimia nje, salamu alaikum wa alaikum salam, toka nje umjulie hali angalau umuone alivyo. Kamvuta kidogo kidogo. Zinaa, ndugu zangu, zinaa zina sababu. Ndio maana Qur'ani ilipoharamisha zinaa haikusema wala taznu na wala msizini. Iko aya inasema msizini moja kwa moja? Inasemaje? Wala taqrabu zina innahu kana fahisha, innahu kana fahishatan wa saa sabila. Wala msikurubie. Kukurubia kwa maneno, kwa macho, macho haya. Kullu alhawadithi min an-nadhari wa mu'dhamu an-nari min mustasghari ash-sharari. Madhambi yote yatokana na macho.
Kama ilivyokuwa mwanzo wa moto mkubwa ni zile cheche. Angalia shetani alivyokuwa hatari. Akipita mara moja bahati mbaya anakuambia mtazame tena kitu kile kimesimama, English figure. Unageuza tena macho yako unamtazama mara ya pili. An-nadhratu al-ula laka wathania alayka. Ukitazama mara ya kwanza kwa bahati mbaya tu hivi, dhambi hupati. Ukirudi ukarudisha tena, hapo unaandikiwa dhambi mpaka utakaporudisha shingo lako. Unapomharish, unapomsumbua mtoto wa Kiislamu barabarani, ujambo anti, mambo vipi? Ujue dada yako na wewe akitoka atafanyiwa hivyo hivyo na mtu mwingine. Tena wazinzi walivyokosa haya, anaweza akamwita mwanamke mpaka anti, shangazi. Shangazi yako unamtakia nini tena? Si shangazi huyo? Samahani dada, nataka nikuulize, dada yako ushamuita dada wa nini tena? Na wanawake na wao baadhi yao, si wote, namna walivyochanganyikiwa, ndio anasimamishwa na mwanaume. Kuna wanaume jamani, kiboko, anaweza akamtoa mke wa mtu ndani na akamchukua mpaka unajiuliza, mke wa mtu katumia lugha gani? Kamroga huyu, katumia dawa? Hakuna, ushetani tu, ana ulimi huyo, mtaalamu sana. Ataanza kwanza kitu cha kwanza, jambo mrembo. Akiitika tu si jambo, basi ujue kashaingia kwenye line huyo. Jambo la pili, umependeza, asante, kwisha. Kinachofuata siku hizi una mobile, una simu ya mkononi, nipe namba yako basi. Basi wanaanza hivyo hivyo, fanadhratun, fabtisamatun, fakalamun, famawidun, fakalamun, faliqaun. Wanasema wanawachuoni, kwanza kabisa ni kumuona. Shetani anakupambia hata mke wako pengine mzuri kuliko yule. Ukitoka nje, wanawake wa nje wewe unawaona wazuri, ndani wewe una kitu. Shetani anakuambia mke wako hakuonyeshi uzuri wake tena, anakuonyesha uzuri wa mwanamke mwingine. Fanadhra, kwanza wanatazama, alafu fabtisamatun, alafu anamchekelea. Wakigongana macho hivi, wenyewe wana lugha zao, wanatongoza kwa vitendo. Anaanza kucheka hivi, analegezea uso. Dada naye anacheka kidogo, tayari hivyo. Baada ya kumtazama katabasamu, na yule katabasamu, kinachofuata ni maneno. Kinachofuata kuomba appointment, ahadi. Baada ya ahadi kukutana, kukutana kuzini. Wala yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, na wala hazini mwenye kuzini pale anapozini hali ya kuwa muumini. Mtume anasema azani yukhla'u minhu al-iman kama yukhla'u alqamisu min ar-ra's, mzinifu anavuliwa imani pale pale kama vile kanzu anavyovua juu ya kichwa chake. Barsis, Iblisi anamwambia muone huyu mrembo huyu hivi, imefika kampambia, yuko porini, uko peke yako wewe mwanaume, matamanio unayopeleka wapi hivi? Na miaka 60 anamwabudu Allah. Mwisho Iblisi kampambia akamzini mtoto wa watu. Na Mungu alivyokuwa anatisha mimba za haramu papo kwa papo. Unajua hilo eh? Waweza kuoa mkeo mwaka mzima miwili asipate mimba. Mitihani ya Allah. Wewe zini mara moja tu, wanasema wenyewe kitu na boksi goal. Unajua kwa nini? Allah anataka kufedheheshe wewe. Na mtoto akitoka copyright sura yako huwezi kuruka, baba yangu. Watoto wa zinaa 99% wanafanana na baba zao. Ili usuruke sura yako, Mungu anakufedhehesha. Barsisa katia mimba au akampa mimba. Shetani akamjia akamwambia, sikiliza, anta rajulun muhtaram musaddaq musma' kalami, wewe yusma'u kalamuka, wewe ni mtu mwenye heshima zake, ujue mji mzima anakuheshimu, najua kuna mtu anaishi nje ya mji mcha Mungu, hataki vurugu za mji. Watu wanakuheshimu, maneno yako wanasikiliza, hii utaipeleka wapi? So tayari hii. Akasema sasa nifanyeje sasa? Akasema sikiliza, huyu dada mchinje, umuue.
Barsis baada ya miaka 60 anamuasi Allah, akamchinja, akamwambia mzike, akamzika. Haikuishia hapa. Iblisi alipokuwa ni hatari, akawaendea ndugu wale wanne wa kiume ambaye dada yao ndio aliyeuawa, akamjia kila mmoja usingizini, akamwambia inna ukhtakum lam tamut, dada yenu hakufa hivi hivi, bal qutilat, dada yenu amefanya nini? Ameuawa. Barsis kamfanya kadha na kadha, baada ya kumwingilia, kumpa mimba, kuogopa fedheha, akamchinja. Nenda sehemu fulani mtakuta kaburi lake. Kamfuata wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Asubuhi wanaamka, kila mmoja anasema jamani, jana nimeota ndoto moja, sijui nikwambieni. Kila mtu anasema hata mimi nimeota, hata mimi nimeota, semeni. Kila mmoja kaelezea ndoto vile vile alivyoota, akasema hata hapa kuna kitu, dada kweli hakufa kwa bahati mbaya. Kwenda kule kufika, wanafukua ule mwili, wanakuta kweli dada mjamzito na ameuawa. Wakamkamata Barsis, kutaka kumwadhibu, akamsulubu. Iblis akamtokea akamwambia, ana alladhi awqa'tuka fil fahisha, mimi ndiye niliyokupelekea we kuzini. Wa ana alladhi amartuka biqatliha, na mimi ndio nimekuamrisha umuue yule dada. Walan yunjiyaka min hadhihi almihna illa ana, na leo hakuna wa kukuokoa katika adhabu hii wanayotaka kukupa isipokuwa mimi peke yangu. Akasema basi nisaidie. Akasema antasjuda liya sajdatan wahidatan, nataka unisujudie sijida moja tu na kutoa katika msalaba huu. Kamathali shaitani idh qala lilinsani kfur, kumbukeni shetani alipomwambia mwanadamu kufuru, mkufuru Mola wako. Falamma kafara, pindi alipokubali kukufuru na akasujudu kumsujudia shetani, qala inni bari'un minka, akapiga kelele Iblis, akakimbia mbio karibia maili milioni kadhaa, akamwambia niko mbali na wewe na mimi ninamwogopa Mwenyezi Mungu mlezi wa ulimwengu. Vijana wanne wamekuja na yeye wakamuua. Barsis amekufa akiwa ni mtu wa motoni. Ittaqu dunya wattaqu nisa. Mwanawachuoni mmoja katika watu wa Bani Israil alikuwa na Musa alayhi salam, na yeye ili kumtoa katika grupu ya Musa, moja ya masiku Musa alimtuma kwenda Yemen, kenda kufikisha ujumbe wake wa Taurat kwa wale watu wa Yemen ambao hawako tayari kufuata mafundisho ya Allah. Alipofika pale aliletewa wasichana warembo, kaambiwa achana na Musa. Alikuwa akiitwa Bal'am ibn Aura, akakubali kuuza dini yake kwa ajili ya wanawake. Dunia sasa ndugu zangu imeharibika. Dunia sasa kila mwanamke yuko uchi. Mpaka mmoja ya wasemaji wa Kiislamu anasema hata wanaume wa zama hizi nguvu za sawasawa tena hawana kama zamani, kwa sababu wanamuona mwanamke akiwa waziwazi, hamu inaisha hata ya kuoa. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufahamisha kuwa mwanamke ni aura, almar'atu aura fa idha kharajat istashrafaha ash-shaytanu. Mwanamke ni aura, akitoka nje ya nyumba yake shetani humpa mawazo ya kuwa wewe ndio malikia, wewe ndio misi wa Buyenzi, wewe ndio misi wa Kinindo, wewe ndio misi wa Basi akitoka pale mtihani mtupu. Namna gani wanawake walivyowafelisha wanaume wengi waliokuwa wacha Mungu. Nakumbuka zama zilizopita kulikuwa na kijana akiitwa Farqana, muuza nguo, alikuwa akitembeza nguo. Sisi kule Dar es Salaam mwenye kutembeza nguo tunawaita wamachinga. Kwa hivyo anapita nyumba hadi nyumba, anasema ha huwa Farqana, Farqana anapita jamani, leo ana bidhaa nzuri ya leo, sio mitumba, ni mpya kabisa. Mama mmoja kumbe anamtaka yule muda mrefu, kila akitoka mlangoni anataka amuite, anaogopa. Siku hiyo akasema hata, na Ibilisi akamwambia nitakusaidia. Kafika mlangoni kama, kaka, samahani, nguo zako nimezipenda, lakini mimi ni mke wa mtu, siwezi kusimama barabarani hivi nikawa nazungumza. Njoo karibu ndani nichague kwa raha yangu. Na yeye mfanya biashara anataka pesa. Kaingia naye mpaka ndani. Mama kuingia ndani kafunga milango yote, akamwambia hapa hakuna cha biashara wala nguo, mimi nakuhitaji wewe mwenyewe, siku nyingi sana unaniumiza roho. Maneno yao haya, dia mpenzi, mpaka sauti zinaregea siku hizi kwenye kuongea. Wanawake wote wanaongelea puani siku hizi kutafuta kuchanganya wanaume. Ndugu zangu, yule bwana ni mcha Mungu. Sikiliza, kijana wa Buyenzi, kijana mwenzio alifanya mambo wewe huwezi kufanya wala mimi. Kilichofanyika, Farqana akasema maadha Allah, siwezi. We mwanamke shetani mkubwa, mimi naondoka na nguo zangu. Kufika mlangoni akamwambia almiftahu hadha, ufunguo huu bwana, utatokaje? Utavunja mlango wangu? Akamwambia kwa usalama wako Farqana, unakubalika, unaheshimika mitaani, kijana mzuri. Nasema hivi, ukikataa kunitekelezea napiga kelele, nasema jamani, ninabakwa na watu lazima waniamini. Si wanakukuta nyumbani kwake, utajitetea vipi? Huna cha kujitetea. Farqana akafikiria, akasema basi nimekubali, lakini subiri nielekeze msalani, chooni, nikajiandae vizuri. Katoka na nguo mwanamke hatari, Sheikh. Farqana akaingia chooni, kafikiria, kaongea na Mola wake akiwa chooni, akasema ya Rab, ewe Mola wangu, ya man qulta wa man yattaqi llaha yaj'al lahu makhrajan fa aina makhrajuka alana. Ewe Allah, ewe uliyesema ndani ya Qur'ani, yeyote mwenye kumwogopa na kumcha Mola wake, Mola atampa tu njia ya kutokea. Leo nionyeshe nitatokaje humu ndani mimi. Farqana akakaa akafikiria, akasema leo nimepatikana. Akasema okay, nimekumbuka jambo moja. Kafungua sinki la uchafu, kajipaka mwili mzima mavi. Mama anafurahi, anasema nimempata huyu kijana mzuri shababi, akitoka sasa hivi kaoga ananukia. Kutoka anamkuta mwili mzima kinyesi. Kafungua mlango mwenyewe, toka toka toka, chizi wewe. Kaokoka. Hivi nani anaweza kufanya kitu kama hicho ili mradi asije kazini? Barabarani sasa kazi iko kutoka pale mpaka nyumbani kwake, una mavi mwili mzima. Jamani, si mtihani huo? Si utaonekana majnun, waljununu funun, wewe ni mwendawazimu, ushachanganyikiwa. Lakini hakuogopa, watu wanamcheka, watoto wanamkimbiza, huyo chizi kajipaka mauchafu. Kafika nyumbani kwake akaoga. Tokea ameoga hapaki tena perfume maisha yake, mwili wake automatical unatokwa na mafuta ya miski. Farqana anaweza akawa, hii barabara ya ngapi ndugu zangu? Ya 19. Kwa hiyo ya kwanza mpaka 19 kuna hatua, sio? Farqana akiwa barabara ya kwanza, nyinyi watu wa 19 mnasikia harufu. Allahu Akbar. Anakuja Farqana, harufu inasikika ya perfume. Allah akampa zawadi hiyo. Alipokufa, badala ya kuandika kaburini kaburi la Farqana, imeandikwa kaburi ya mnukaji wa miski. Hata wasiyekuwa Waislamu leo wakitaka kumfelisha mtu wanamtumia mrembo tu. Ndugu zangu Waislamu, tukitoka kwa Farqana, Nikupelekeni katika hadithi moja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, ma min dhanbin a'dhamu 'inda Allahi min nutfatin wada'aha rajulun fi rahimin la yahillu lah. Hakuna dhambi kubwa mbele ya Allah baada ya shirki. Dhambi ya pili, Mtume anasema kama mwanaume kufanya zinaa, kuweka tone lake la manii katika fuko la uzazi ambayo sio halali yake. Hii inanikumbusha zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, ili hadithi imekuja katika Musnad ya al-Imamu Ahmad. Kijana mmoja wa Kiansar, watu wa Madina, alikuja kama hivi, msikiti umejaa kwa Mtume. Alipofika katikati akanyanyua mkono, Mtume akamwambia uliza. Akasema, ya Rasulullah, idhan liya bizina, ewe Mtume, kwa kweli mimi na mtihani mkubwa sana, niko tayari kupigana jihad, niko tayari kufanya mambo yote ya Kiislamu, mimi peke yangu tu niruhusu kufanya zina, nisiwezi kukaa hivi hivi. Masahaba wakachomoa mikuki na upanga, wanataka kumpiga yule. Adabu mbaya kuongea mbele ya Mtume maneno kama haya. Mtume akasema, mah mah ya jamaa, mwacheni, mwacheni, udnu minni, sogea. Falamma dana, alipomsogelea Mtume alimuuliza maswali. Kila mzinzi na mwenye kupenda zinaa, awe mwanaume au mwanamke, ajiulize maswali haya. Akamwambia, atardahu liummika, hivi unaridhia mama yako afanywe hivyo? Mama. Mtume akasema naam. Si mwanamke na yeye? Ndio. Unapenda mama yako aziniwe? Katoa macho kama ndimu, nitaua mamangu. Mtume akasema basi, kadhalika nnasu la yuhibbuna liummahatihim, basi ujue utakayemchukua ama anaweza kawa mama wa mtu, na yule unayemfanya hivyo mwanaye naye hapendi vile. Akamwambia, atardahu libnatika, binti yako unapenda afanywe vile? Akasema la, sikubali kabisa mwanangu afanywe hivyo. Akasema kadhalika nnasu la yardauna libanatihim, watu vile vile hawataki dada watoto wao wafanywe hivyo. Atardahu liukhtika, dada yako unamridhia? Akasema la. Atardahu liammatika, shangazi yako unamridhia? Akasema la. Atardahu likhalatika, mama yako mdogo unamridhia? Akasema la. Mtume akasema kadhalika nnasu la yardauna liummahatihim wala akhawatihim wala banatihim wala khalatihim wala ammatihim. Ujue ya kuwa mtoto utakayemchukua ama atakuwa ni mtoto wa mtu, dada wa mtu, shangazi wa mtu, mama mdogo wa mtu au mama wa mtu, na ndugu zake na wao hawapendi ufanye hivyo. Al-Imamu Shafi'i anapenda kusema, man zana bi alfai dirhami fi baitihi yuzna bi ghairi dirhami, man zana yuzna bihi walau bijidarihi law kunta ya hadha labiban fafahami inna zina dainun fa in iqtaradtahu kana alwafa min ahli baitika fa'lami. Mwenye kuzini kwa mapesa, umemhonga mtoto wa Kiislamu kwa pesa nyingi ili akukubali, unamlaghai. Imam Shafi anasema na wewe nyumbani kwako watu watachukua bure bila ya pesa. Hata kama utaweka geti kubwa, ukuta futi 14, umeme na mlinzi, atatoka tu mtoto wa geti kali, ataenda kupigwa na mtoto wa mitaani. Mwenye kuzini ataziniwa. Hakika ya zinaa ni deni. Hivi mtu akichukua deni, mkopo, anarejesha mwenyewe, sio? Lakini deni ya zinaa ni deni ya ajabu sana, ndugu zangu. Shafi'i anasema fa in iqtaradtahu kana alwafa min ahli baitika fa'lami. Unachukua deni wewe ukizini mara moja, ujue ya kuwa deni tayari umebeba kichwani, basi hutoirejesha wewe. Nyumbani kwako atatokea mtu anayekupenda atakulipia deni ile. Ndio unasikia mke wa mtu anaziniwa ovyo, Msimlaumu sana, anampenda mume wake, mume naye kazidi, anakopa sana, dada anamlipia madeni. Ukimwona dada yako, mama yako, shangazi, anti, mama mdogo hajatulia, fanya uchunguzi nyumbani, nani ana madeni, nani kakopa. Itakuwa wale wanalipa nini? Wanalipa deni. Kijana yule baada ya kusikia maneno mazito, Mtume namna alivyokuwa daktari akasema, ya Rasulullah, moyo wangu mimi ushaingia jambo hili, basi niombee kwa Mungu. Akachukua mkono akamwekea kifuani, akasema, Allahumma Allahumma tahhir qalbah, ewe Allah takasa moyo wake huyu kijana, umuondolee mawazo machafu haya, wahassin farjah, na hifadhi tupu yake. Anasema fama an rafa'a almustafa yadahu an sadri, Mtume aliponyanyua tu mkono wake juu ya kifua changu, pale kwa pale nikawa nachukia tena zinaa. Ndugu zangu Waislamu, ittaqu dunya wattaqu an-nisa, OGOPENI dunia na waogopeni wanawake. Kwa nini? Qur'ani inasema wanawake wao ndio chanzo cha zinaa. Najua hilo? Qur'ani wakati inazungumzia wazinifu wapigwe bakora mijeledi 100, ilianza na mzinifu wa kike, sio? Ikasemaje? Azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Azaniyatu, mzinifu wa kike na mzinifu wa kiume, wazani, wote wapigeni bakora 100. Laiti wanawake wote wangejisitiri wakakaa ndani, wanawake wakawa wanaambiana kama sisimizi alivyowaambia sisimizi wenzake, ya ayatuha namlu dkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Enyi kina mama, sisimizi anawaambia wenzake, jificheni ndani jamani, msitoke nje, Nabii Suleiman na jeshi lake wasije wakawakanyaga pasina wao kujua. Kitu cha kwanza ni wadada kupenda kutoka nje. Waqarna fi buyutikunna, tulieni katika majumba yenu. Mwanamke anatoka kwa dharura tu. Wanawake wa zama zilizopita walikuwa wakitoka mara mbili katika maisha yao. Siku ya kwanza akitoka, ujue bibi harusi huyu anatoka kwenye nyumba ya mume wake, baba yake, anakwenda kwenye nyumba ya mume wake. Siku ya pili anatoka kwenye nyumba ya mume wake akiwa maiti, anapelekwa makaburini. Wanawake wa sasa kila jioni lazima watoke, na wanaume wa sasa wamekosa wivu. Mtu anamwacha mkewe anatoka anapaka wanja ili mwanaume kamtamani vizuri. Anamwacha mkewe anapaka, wanataka nini hiyo? Lipstick, mdomo mwekundu utafikiri kamchinja kuku kwa mdomo wake. Wanatoka wamevaa vibaya na mwanaume anamwachia. Atapatikana mjanja njiani atakayekuzidi kwa maneno, atakuchukulia mke wako. Ittaqu dunya wattaqu nisaa, jamani OGOPENI dunia na waogopeni wanawake. Fa inna awwala fitnati bani israila kanat fi nisa, msukosuko wa kwanza na balaa ya kwanza iliyoteremshwa kwa wana wa Israil ilitokana na wanawake. Ma taraktu ba'di fitnatan adarra lirrijali minan nisa, sijapata kuacha fitna baya kabisa kwa wanaume kama vile fitna ya wanawake. Ndugu zangu Waislamu, leo afya yangu haikuwa nzuri sana, hata ndugu zangu nilioambatana nao wanajua hilo. Ghafla tu tumbo imeanza kunisumbua mpaka hivi sasa. Lakini huko tunaswali saa ngapi? Saa 1:30. Salatu al-isha huko mnasali saa 1:30, sisi Tanzania tunasali saa 2 kamili. Ningelipenda kumaliza alafu niache angalau changamoto watu angalau waniulize maswali mawili matatu juu ya mada ambayo nimeamua kuiwasilisha kwenu nyinyi. Nafikiri mtakuwa mnanielewa sana nikisema hivyo. Napenda tunimalizie na hadithi mbili tatu. Hadithi ya kwanza aliyoipokea Bukhari, Amru ibn Maimun radhiyallahu anhu anasema zama za ujahilia aliwahi kumuona ngedere. Ngedere tunawajua? Nyani wale. Nyani wamekusanyika wanampiga nyani mwenzao nini? Mawe, mpaka wakamuua. Walikuwa wawili wanapigwa. Sasa sahaba yule anasema na mimi nimechangia kuchukua mawe, nasaidiana wale nyani, tunawapiga nyani wawili mawe mpaka wamekufa. Akaambiwa vipi? Akasema yule nyani wa kike ni mke wa mtu, ametoka nje ya ndoa, na nyani wa kiume ni mume wa mtu, katoka ndani ya ndoa. Nyani, mnajua nyani ni fedhuli sana, tabia yake ni mbaya. Akimwona mwanamke hasa wa kiume anamkimbilia. Si mnajua? Hata binadamu akimwona wa kike anajua huyu mwanamke, akimwona mwanaume anajua huyu mwanaume. Pamoja na uhasharati wao, uchafu wao wanyama wale, lakini akitoka nje ya ndoa nyani wanampiga adhabu, kumpiga mawe mpaka anakufa. Sasa wewe fikiria, ikiwa nyani hawakubaliani na kitu kama hicho, itakuwaje mimi na wewe wanaume ambao ni wanadamu? Na ndio maana Uislamu ukasema ya kuwa yeyote mwenye kuzini akawa yuko ndani ya ndoa, basi ajue ya kuwa hukumu yake ni kupigwa mawe mpaka afe. Ndugu zangu Waislamu, naomba niishie hapa. Wallahi wingi wenu unanivutia mpaka natamani endelee kusema, lakini nahofia sana afya yangu. Lakini insha Allah tuombeeni kwa Allah. Kesho ndugu yangu katibu wangu Bwana Masawe, nafikiri mara nyingi kwenye mihadhara mingi, CD zangu nyingi huwa mnamuonaga huyu bwana. Hebu naomba usimame kidogo kuone huyu ambaye ni bonge bonge kidogo kuliko mimi. Si mnamfahamu jamani huyu? Kesho atakuwa Buyenzi hii hii, japo kwa hatujajua msikiti gani. Leo nyinyi mchaguliwe, kesho magharibi tuwe msikiti gani? Ngapi? Ha? Inshallah tutapanga vizuri kabla muhadhara kuisha toka mbeni. Yeye anatakiwa ungurume kesho mumuone, maana watu wengi wanadhania huyu ni mwandishi wa habari tu. Ni kweli mwandishi wa habari, kasomea uandishi wa habari, lakini ni shekhe pia. Na wakati mwingine ana maneno kuliko hata mimi huyu bwana. Sasa kesho atazungumza yeye, na Jumatano tutakwenda Rwanda na Kongo. Tukirudi insha Allah, Allah tuwezeshe, tutarudi tena angalau hata muhadhara mwingine katika mji huu wa Buyenzi insha Allah. Binafsi Buyenzi nimeipenda sana kwa sababu ni mji maarufu sana katika Bujumbura hii huko Tanzania na maeneo mengine. Mimi nilikuwa napenda kuambia watu wa Buyenzi, na Buyenzi ni mji wa kale na wa enzi. Sawa si sawa? Buyenzi ni mji wa kale na wa enzi. Wanapofika wageni wanapenda kuwaenzi. Umepata hiyo? Buyenzi kwenye dini wana mapenzi. Buyenzi kitabu na sunna pia wanavienzi. Buyenzi wanastahili kutungiwa mashairi na utenzi. Mimi si mshairi sana, ila ile Dar es Salaam jiji la gharama, hilo ndio kidogo nalijua hilo, lakini naomba inshallah imamu hapa asogee, mimi niseme subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Angalau hata maswali 10 basi, kama sio mengi sana, lakini yawe ndani ya somo insha Allah taala. Ndugu yangu, naomba uje usimamie na mimi somo langu niishie hapo biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.